Hakuna rais amefanya kazi kama William Ruto, tusema ukweli. Akanipatia heshima kubwa sana, akanichagua, akaniteua kama waziri wake CS Lands, Public Works, Housing and Urban Development. Mimi ni one of the strong CSs and supporters of William Samoei Ruto. Na mnajua kule ninatoka, si mnaelewa? Ati kule kwa mlima tutakuwa laini ya kwanza kusema ni two term na kusema ya William ni 10 vile tulisema wakati tulimpatia kura, na watu wetu tutawakumbusha ya kwamba tulisema Uhuru ni 10 na William ni 10. Sisi watu wa mlima pia ni wangwana. Kuna mtu mmoja ambaye ana wika wika kila pahali, anaongea kila pahali. Nyinyi akiongea mnafikiria Aris ameongea, akiongea mnafikiria kila mtu wa upande huo ameongea. Tuko na msemo kama wa Kikuyu, mtu mmoja hawezi kuwa bare, hawezi kuwa clan, hawezi kuwa community. Community ni jamii, ni watu wengi. One person cannot be the clan, cannot be the big house, cannot be the community ya Mount Kenya. Aongee yake, atafute kura, sisi tutatafutia na tutapanga vizuri sawasawa kura za William Samoei Ruto, na tutaipanga tukionyesha ile kazi serikali imefanya. Hapa kwa Baringo alone, wizara moja yangu, ile pesa tumeweka, bajeti iko, projects ongoing, 16.7 billion Kenya shillings. Baringo. Nasema bilioni 16 inaelekea 17. Na sijui ndio nifunge, ningetaja wengine wataonea title hapa, ndio wamesema. Wengine nimeombwa na seneta nipigwe picture na wao, kwa sababu hao watu hawajaona title deed pahali. Serikali ya William Ruto kila mwaka tunamalizia title deeds 400,000. Nasema 400,000 nchi yote. Kwa hivyo tukiwa hapa, saa ingine mnatuona Mombasa, mumeniona Narok, juzi nimekuwa huku Samburu, the first community title hapa Samburu East tumepeana title deeds everywhere, na hiyo ni bajeti na pesa ya